Simba wameanza kuimarika kwa sababu combination yao ndani ya timu imekuwa kubwa. Angalia goli analolifunga Moses Phiri, ile ndio tunaposema combination. Baada ya
Mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao wana criticize sana the way ambavyo kocha wa Simba ana manage kikosi chake. Sio mbinu zake, the way ana manage kikosi chake. Lakini
Mnyama Simba pamoja na Young Africans zikitakata, lakini vita ni kubwa sana katika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu kati ya Azam, Young Africans pamoja na mnyama Simba. Fatma Likwata niko hapa, nimeungana na Kamanda Jefflea pamoja na mpwa wangu Ticha Tigana Lukinja.
kitu kimoja, usiwahi kudharau ndoto. Kuna kocha Neil Warnock, nadhani unamjua.
Yes, Wanokia.
Neil Warnock ni mmoja kati ya watu ambao huwa ukiachilia mbali mbinu huwa ana imani. Sasa kuna siku mke wake aliwahi kuota kwamba bana, kwenye mechi leo right back ndio atafunga. Sawa. Sasa Neil Warnock kwa sababu anamheshimu sana mkewe, mkewe anaitwa Sharon. Hiyo siku akaamua akampanga mtu ambaye ni fullback wa kulia wa akiba, akampanga namba 9. Yule bwana katika maisha yake yote akafunga goli moja tu. Hiyo siku akafunga hat-trick.
Yaka kweli sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo
Ikawa kweli.
Tazama mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Weekend iliyopita mechi kadhaa zimechezwa na msimamo hapa ndio patamu zaidi. Simba katika nafasi ya kwanza pointi 15, Azam nafasi ya pili pointi 13, wakati Young Africans katika nafasi ya tatu na pointi 12, bila kusahau KMC katika nafasi ya nne na pointi zao 10. Huwezi kuacha kuwazungumza Maana ligi ikimalizika leo KMC wamemaliza katika nafasi nne za juu na wanaenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika.
Naam. Kweli kabisa, kweli.
Kwa lazima uizungumzie pia. Lakini mchuano mkali ulikuwepo katikati hapo, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu kati ya hizi timu. Young Africans anashinda, anamshusha Simba katika nafasi ya tatu, anakaa nafasi ya pili. Haya, Simba anashinda, anakaa kileleni, anamshusha Young Africans mpaka katika nafasi ya tatu. Tuanze kutazama mchezo wa hapo jana ambapo mnyama Simba alikabiliana vilivyo kabisa na wenyeji wao Singida Fountain Gate, na mechi kamalizika kwa mnyama Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Singida.
Nimetaka kuanza kuizungumzia hii mechi kwa sababu kuna matukio mengi sana yalichomoza katika hii mechi, hususan masuala ya waamuzi na matatizo ya kibinadamu na matatizo mengine.
Yeah.
Kuna siku hapa Ima alizungumza hapa, alisema kwamba kuna sababu za kibinadamu, kuna sababu za kitaaluma kwamba sheria 17 zinapiga chenga, lakini pia kuna sababu za kimakusudi.
Yeah. Chenga, yes. Yeah.
Sasa kamanda, unaanza na lipi katika hili?
Yeah, kwa mimi nadhani nianze na jambo la makusudi. Sawa, kwa sababu unajua Fatma, na uzuri wewe wakati mwingine taarifa za mambo ya waamuzi unakuwa unazipata kabla yetu sisi. Kuna issue ambayo FIFA aliamua kwamba waamuzi, na hii tunazungumza kwa heshima na taadhima kwa dada zetu na mama zetu na ambao wako katika uamuzi.
Na wapenzi wetu pia.
FIFA waliamua kwamba mwamuzi wa kike ambaye anachezesha mechi ya wanaume lazima awe na standards zile zile ambazo waamuzi wanaume wanazo, including fitness standards ambazo wakati mwingine tunajua kwamba zinaweza zikakabiliwa na changamoto ya kibaiolojia. Sawa.
Sawa,
So inapofikia hatua unakuta kuna refa ambaye hakufikia qualifications fulani, alafu ndio anachezesha mechi ya ligi, nini ambacho unategemea hapo?
kwamba kuna waamuzi ambao hawajafaulu fitness na yaani kuna waamuzi ambao wanachezesha ligi hawajakidhi vigezo.
Yani katika hawajakidhi vigezo, hawajakidhi vigezo. Ndio tunavyosikia, ndio tunavyosikia especially hawa waamuzi wa kike. Sasa katika hali ya kawaida nadhani kila mtu anajua kwamba ligi ya Tanzania inaongezeka prominence kadri siku zinavyozidi kwenda. Sawa, ligi ya Tanzania sasa hivi miongoni mwa mashabiki Afrika inazungumzwa kwa sababu tuna broadcaster ambaye anaonekana maeneo mbalimbali. Hizi klabu zetu pia zina wachezaji wa kimataifa ambao labda huko kwao wana mashabiki. Kwa hiyo hata wakiwa kwao kule wana keen interest ya kujua kwamba vijana wetu wanafanya nini kule. So unapoona kwamba ligi yetu inapewa tangazo ambalo si zuri na performance za waamuzi, lakini zaidi ya hapo unakuta kuna mwamuzi kwa mfano leo ukipita pita kwenye status kuna mwamuzi nguli kama Frank Komba anakuambia I miss football. Sawa. Sasa kwa nini nafikia mwamuzi huyu ana miss football? Tunajua umwi, tunajua ana kozi katika shughuli zake zingine zile, ni mwamuzi wetu top top, lakini achezeshi. Kwa hiyo huenda kuna makusudi.
Sawa.
Ambayo yanafanyika.
Kamanda, mimi nitarudi kwako hapo tuzungumze vizuri kabisa. Umezungumza waamuzi wa kike, lakini kwa mathalan ukiangalia mchezo wa jana, mathalan mchezo wa jana Tatu Malogo ndio alikuwa katikati, lakini wale linesmen lane 1 na 2 hawakumsaidia vya kutosha.
Hawakumsaidia vya kutosha.
Kwa hiyo huwezi nani moja kwa moja Tatu Malogo.
Na hilo lina apply hata kwa nani? Lina apply hata kwa kwenye game ya Simba na Prisons pia.
Sawa, hiyo na mechi ya Simba na Prison, nadhani yule mwamuzi wa kati alishindwa kumudu mchezo kwa sababu kuna muda wachezaji wanaenda kumkoromea kabisa, wanamuonyesha mpaka hivi, we vipi?
Anakuwa hatoi kadi.
Anakuwa hatoi kadi. Nadhani yule alishindwa, lakini kwa jana Tatu Malogo bwana, wasaidizi wake ndio ambao walimwangusha.
Hakupewa msaada.
Kwa hiyo mimi sikubaliani na wewe kwamba waamuzi wa kike hawawezi kuchezesha mechi za kiume.
La sasa umetoka kusema hapo hapo kwamba alishindwa control wa mechi ya Simba na Prisons.
Mpwa ni ile mechi, lakini wanaume wangapi wameshindwa kumudu mechi mara ngapi?
No. Yani na wao wana changamoto zao, ndio maana kama unakumbuka nilisema kwa heshima na taadhima kwa dada zetu,
Mara ngapi? Sawa sawa sawa, kamanda, ngoja tu tumsikize kwanza Mpwa na yeye ana mchango gani katika hili ambalo limetokea, maana goli la Singida Fountain Gate lile la pili linasemekana kwamba lilikuwa offside kwa mujibu wa line 2, lakini ukiangalia marudio ya picha goli lile lilikuwa sio offside, lilistahili kuwa goli halali.
And two, yes.
Lakini pia kuna matukio mbalimbali, kuna move ambayo Simba walikuwa wanaenda kufunga goli, unaona kwamba kibendera line 2, line 1 anaonyesha kwamba ni offside, lakini ukiangalia marudio ya picha sio offside.
Halali, yes. Yeah, kwa kesi ya jana kilichokosekana ni yani utendaji wa mafiga matatu ya waamuzi, line 2, line 1 na center referee, ila under authority refa wa kati, si ndivyo, ndio mtawala wa kila situation inayotokea.
Ndio.
Yawezekana pia line 1 akakengeuka labda hata kwa kuonesha flag ambayo inaashiria tukio lolote, lakini kama referee wa kati kaliona kwa ufasaha, ana communicate naye, anamwangalia, anamwambia nimekuona, lakini shusha kibendera. Yaani nimetumia sasa mamlaka ya mwamuzi wa kati. Hapa ndo tunaposema combination ya mafiga matatu. Ukiichunguza ile game ya jana, haikuwa kwenye mafiga matatu. Ushirikiano wa waamuzi wawili wa pembeni na center referee kulikuwa na mashaka makubwa sana. Ilikuwa si timu. Na mimi nilikuwa naiangalia game toka mwanzoni. Tena nakumbuka rafiki yangu Kabombe anasema, nafikiri ndio alitangaza jana, anasema huwa tuna tendency ya kutoa tuzo ya wanatumia safu au set, yes,
Pascal.
seti ya
Seti bora ya
wao
waamuzi.
waamuzi.
seti ya waamuzi. Kama hawa watachezesha vizuri mchezo wa leo, huenda seti hii ya waamuzi labda mwisho wa mwaka, mwisho wa msimu ikaingia kwenye tuzo.
Wakapata tuzo.
Umenielewa?
Yeah.
Yaani maneno yake yalikuwa ni yamekwenda kinyume, kwa sababu seti ilionyesha kwamba kama kila mmoja kaja na mpango wake wa mechi tofauti na yes.
Walikuwa washirikiani
Na mtu mmoja alikwenda mbali akasema kwenye maandalizi ya mechi, kwa mfano kwenye mimi nimetoka mkoa huu, yule katoka mkoa ule na yule, tunapofika kama tuko hoteli moja, tukishakutana tumesalimiana, tumeweka mabegi yetu, tunaanza kutengeneza mpango wa mchezo. Jamani, kesho tuingia kwenye mchezo, si ndivyo? Tuwe makini maeneo haya, maeneo haya niachieni yawe katika mamlaka yangu, eneo hili liwe katika mamlaka yako. Yaani mnaanza kutengeneza combination yenu ya kiutendaji, lakini wale ukiwa study unakuja kugundua kama hakukuwa na combination, yani kama watu wanaochezesha first time katika seti ile chemistry kabisa.
Yani hawana chemistry.
Yawezekana kule kukengeuka kwenye maamuzi mengi ya ndani ya mchezo kulichangiwa na hiyo.
Yaani hakukuwa na teamwork. Tunaweza tukazungumza hiyo.
Yes, kabisa kabisa. Kwa mfano umezungumza kuhusiana na goli la Singida pale kwa ukaribu ule, line 2 ndio mwenye majukumu ya moja kwa moja,
Singida. Lazima alikuwa naona.
Yeah.
si ndivyo? Lakini tukiangalia kwa ufasaha kwa kupitia marudio ya television, ambao waamuzi wanajitetea kwamba sisi hatukuwepo eneo nini, hatupati marudio haya, si ndivyo, kwa wakati kama ambao wenyewe mnapata. Otherwise kwa wenzetu kwenye VAR unaona kabisa kwamba ile ilikuwa inastahili kwa goli kabisa, kwa sababu Che Malone alikuwa nyuma kwa hatua kadhaa.
Yeah.
Ya labda niseme hata ukiangalia ule mstari ulivyochorwa, bahati nzuri sana kwa hapa tunaweza tukaiona.
Tukachukua na.
Yes. Mstari wa offside ule huu ukichorwa hivi, si ndivyo? Nani Lupia alikuwa hapa.
Ndio.
Alikuwa hapa.
Na goli liko wapi?
Goli ili hapa.
Kama hapa nilipo.
Wakati ameicheza nani kipa Al Salm, imekwenda kama rebound inapigwa pale hapa, yule mchezaji ana score hapa. Ukija kuangalia kuna mchezaji wa Simba ambao ni Che Malone alikuwa amekaa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo definitely ilikuwa inastahili kwa
Kaua, ameua offside.
Ameua offside.
yes, alikuwa inastahili kwa goli.
Sasa nani wa kumsaidia kwa usahihi mwamuzi wa kati ili arudi kati?
Ni line 2 ambaye hakufanya chochote, alinyosha flag
Line 2.
Na hilo unaloweza kusema nadhani lina apply hata kwa mfano kwenye penalty ambayo Simba walinyimwa baada ya Jose Luis Miquissone kusukumwa.
kwamba ilikuwa ni offside,
Kusukumwa.
ambayo ile move ambayo ilikuwa ni ya offside.
Even though
Yes.
no, haikuwa offside.
Ukiangalia ile move ilikuwa ni offside,
Kwa nini? Unajua Fatma, kwenye directives za nini ambacho kinaweza kuitwa offside, refari anaambiwa kwamba beki unapomuona wewe anamuweka mtu offside, yani ana attempt kuweka ule mtego, hiyo haipaswi kuwa offside, na ndio kitu ambacho labda mwamuzi alizingatia hicho. Lakini pia kama mwamuzi yuko mbali na tukio, kuna mtu ambaye tukio lile linakuwa liko direct mbele yake pale, ambaye kwa upande ule alikuwa ni mwamuzi msaidizi wa upande ule ambaye angeweza kuona.
Number 1.
Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na issue ya offside kwenye hii incidence ya pili, lakini pia hata mwamuzi alipaswa walau hata kuwa na doubt ile kwamba bwana kuna mtu kasukumwa hapa.
ile movement.
Kwa hiyo ni mwendelezo, na ndio maana mimi niliwahi kusema kwamba wakati mwingine unaweza ukaona hata uvivu kuwa unalaumu hawa waamuzi, kwa sababu hebu ukiondoa hapa kwenye mechi kwa mfano ya Liverpool na Brighton, sawa, kuna kwa nini yule nani Gross akupewa
Waamuzi.
Yes.
kadi akuonyeshwa kadi nyekundu? The previous week kulikuwa na issue kwenye mechi ya Liverpool na Spurs ya VAR.
Hata mechi ya Arsenal na Man City, kwa nini Kovacic hakuonyeshwa kadi
Yes, Kovacic mapema
Kuadhibiwa
nyekundu mapema kabisa?
kabisa alitakiwa aende zake akapumzike.
Sawa.
Kwa hiyo waamuzi, hata pale ambapo wewe unaamini kwamba kila kitu kiko sawa, ukiangalia kwa umakini hata katika zile game ambazo unakuta labda timu fulani imeshinda, waamuzi utakuta tu walikosea, kwa sababu there's no way wanaweza kuwa perfect.
Sawa, lakini yote kwa yote mechi ikamalizika kwa mnyama Simba kupata ushindi wa mabao 2-1, ushindi ambao umewafanya sasa kukaa kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League na pointi zao 15, wakiwa na ushindi wa 100% katika mechi tano ambazo wamecheza zote wameshinda. Kwa namna ambavyo tumeanza kuiona Simba ikianza mwanzo wa msimu na mpaka sasa hivi mechi tano za ligi zimechezwa na tumeona namna ambavyo wanapambana. Simba wanaendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele mpwa, kwa sababu ukiangalia kiwango ambacho kinaonyeshwa na Simba hasa katika kipindi cha pili ni tofauti.
zinavyokwenda ya.
Siku nyingi sana tujiona Simba ikicheza namna ile.
Yes, niliwahi kusema nafikiri kwenye platform yetu nyingine. Jeff ametumia neno chemistry. Chemistry ya timu au team combination ni kitu kimoja kigumu sana, kitengeneze siku moja. Lakini kadri muda unavyokwenda mnazidi kutengeneza hiyo chemistry yenu au combination ya kitimu. Combination ya kitimu tuna maana play with a ball and without a ball. Mimi naweza kufanya tukio bila kujua Fatma atakuwa kwenye eneo fulani, lakini kwa sababu tumetrain basi Fatma anapaswa kuwepo pale. Sasa hapa ndo nasema kwamba Simba wameanza kuimarika kwa sababu combination yao ndani ya timu imekuwa kubwa. Angalia goli analolifunga Moses Phiri. Ile ndo tunaposema combination. Baada ya mipango kufanywa na kina Kapombe na kina Kibu Dennis pale, kuna pasi iliingizwa ndani. Kama mnakumbuka, Moses Phiri anakuwa kama anairuka, anaiacha, anapiga U-turn kwenda kuipata kwa mbele. Sasa hapa ndo nasema timu iko kwenye combination ya hatari. Kwa sababu yeye wakati ana move, anajua mimi si nimeiacha hii pasi, lakini lazima kutakuwa na mwenzangu na ninaenda kuipokelea mbele, na ndio ikawa goli.
Yeah.
Sawa.
Sasa kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu muda unakwenda, wale wachezaji wageni wamefika, wameshapata miezi miwili ndani ya timu, lazima system ya kucheza itakuwa iko vizuri.
Na ukiondoa hata hilo, mimi nataka kusupport kitu unachokisema. Mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao wana criticize sana the way ambavyo kocha wa Simba ana manage kikosi chake. Sio mbinu zake, the way ana manage kikosi chake. Lakini jana ukijaribu kufananisha na mechi iliyopita kwa mfano, ukiangalia mechi ya Tanzania Prisons, mtu kama John Bocco alicheza mpaka dakika 80, Kibu mpaka dakika 80, Phiri aliingia dakika 7, Onana aliingia dakika 5.
Yes.
Jana Bocco nadhani alitoka half time na Phiri akapata dakika zaidi za kucheza.
Baada ya half time kidogo.
Ukiangalia kuna kitu ambacho ukimwangalia Phiri dakika 7 alizocheza kwenye mechi na Prisons na dakika 45 alizocheza jana, kuna uhusiano. Aliingia na mechi na Prisons akasababisha penalty.
Akasababisha penalty,
Jana anapata muda mrefu zaidi, anafunga yeye mwenyewe na nadhani goli lake la pili la msimu, sio?
anafunga goli.
La pili, yes.
Ukiangalia Simba wana washambuliaji watatu ambao ni Baleke, Boko pamoja na Firi.
Yes.
Na so far wote wamekuwa na mchango. Baleke ni kama hajahusika na hizi games mbili za mkoani, lakini yeye ndio top scorer.
Top scorer.
Sawa.
Wenzio waliohusika nazo wamekuwa na mchango kwenye hivi. Ndio ambavyo unapaswa kuchezesha kikosi chako, kwamba watu wanapata dakika za kutosha, una utilize ukubwa wa kikosi chako, na mwisho wa siku mechi zile ambazo watu wanaonekana wamepata ushindi lakini kwa mazingira magumu, hizi ndio mechi ambazo zina thamani kubwa katika safari yako ya kwenda kuusaka ubingwa.
Kucheza. Sawa.
Kwa hiyo kama Simba atatoa ubingwa, we will go back to hizi games za mkoani against Prisons, against Singida na kusema pale ndio mahali ambako momentum ya ubingwa ilijengwa.
Sawa.
Ndio.
Sawa, basi tuangalie mechi nyingine ambayo ilicheza siku ya Jumamosi ambapo wananchi Young Africans walikuwa CCM Kirumba pale jijini Mwanza wakipambana vilivyo kabisa na Geita Gold, na mechi ikamalizika kwa wananchi kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, wakirecover sasa kile kipigo cha mabao 2-1 ambacho walikipata wiki iliyopita dhidi ya Ihefu ambayo katika mechi na KMC ilipoteza.
Yeah.
KMC ambao walifungwa magoli 5 na Young Africans. Kwa hiyo yani tunahitaji hii mpwe kwanza hii. Hii tunaisemaje?
Ya, kwanza hii principle yake iko wazi tu kwenye football. Tunasema mbabe wako wewe anaweza akawa kibonde wa mwingine na kibonde wa mwingine akawa mbabe wa mwingine.
Yeah, kabisa.
Kwenye football ndo ilivyo. Na kwa kujifunza ndo unaweza kuona kama hivi. Yanga ni timu nzuri, strong team, imepoteza kwa EF, weak team.
Ihefu.
Weak team imekwenda kupeleka pointi 3 ilizozichukua huku. Da.
Kwa hiyo kuna football na ndio raha ya football inapatikana hapo.
That's football. Football iko hivyo. Hii huwezi kuiona kwenye basketball, huwezi kuiona kwenye gofu, hii unaiona kwenye soka peke yake.
Sasa tukiangalia lineup ambayo alipanga Miguel Gamondi ni lineup ambayo imezoeleka, tofauti na katikati hapa alikuwa anafanya rotation.
Yeah.
Nadhani kuna kitu ambacho alikiona kwamba nikiendelea kufanya rotation itanikosti pengine kamanda.
Yeah, ukiangalia kwanza kabisa kile mashabiki wanapoongea kwamba kocha alifanya mabadiliko ambayo aliathiri timu, kuna kitu ambacho kinatokea hapa. Wale waliocheza mnawanyong'onyesha, lakini pia wale ambao hawakucheza ambao ni regulars wanapata hali ya kujiamini kwamba okay, sisi kumbe ndio watu wa kuibeba timu. So jana ukiangalia hiyo hali ilikuwepo na unaweza ukaiona hata kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanashangilia na wanapocheza. Ukimwangalia Max, ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Yao, wote walikuwa wanacheza kwa staili ya kwamba wanajua kabisa hawakuwepo kwenye game iliyopita na kuna kitu ambacho wanataka kukionyesha na kilionekana of course. Aina ya mpinzani ambao walikuwa wanacheza naye, you might say kwamba hakujiandaa na mchezo the same way kama ambavyo mpinzani aliyepita wa Yanga alikuwa amejiandaa, kwa sababu ukiangalia Ihefu waliwadinai sana Yanga space na time kwenye mpira, especially kipindi cha pili, tofauti na Geita ambao pamoja na kufungwa bao mbili bado unakuta wanacheza open game, bado mabeki wao walikuwa hawana determination kwenye challenges, kwenye zile defensive duels kulikuwa. So all in all unazidi kushawishika kuamini kwamba yes, maybe rotation iliathiri Yanga, so kurejea kwa wale regulars kumeweza kuisaidia, kwa sababu kitu kimoja ambacho huwa tunakiona ambacho labda na hii mtu upende usipende kinatokea wakati wa rotation, kuna wachezaji, Fatma, wana dictate the way ambavyo timu pinzani inajipanga. Kwa mfano, mkienda kucheza na Man City mkiwa mnajua kwamba KDB yupo au mkiwa mnajua Haaland yupo na wakati hawa watu hawapo, nyinyi wenyewe vichwani kwenu, yani vitu tofauti viko kichwa, yani mnajua kabisa leo Haaland yupo, lazima tujipange, ila siku hayupo mna relax kwamba bwana, leo naweza hata nikapiga chenga, nikasogea, nikafanya hivi, nikafanya hivi, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye mechi ya Yanga na Geita, and it was a good win for Yanga. Kwa hiyo kazi ngumu ambayo anayo Gamondi ni kuhakikisha kwamba hawa ambao hawapati nafasi anawatengenezea mazingira anayowafikia, kwa sababu mimi naamini wana kiwango cha kushinda mechi wakiwa wanacheza Yanga, ambacho labda hawana ni ile level ambayo baadhi wameifikia sasa hivi.
Sawa.
So kocha anahitaji kuwanyanyua na hao,
Sawa. Mpo ukiangalia Young Africans na magoli yao ambayo amefunga, Pacome akifunga, Aziz Ki amefunga pamoja na Max Nzengeli wamefunga wote magoli.
Max. Max.
Lakini wanaonekana bado wana shida katika safu yao ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ukimtoa Mzize, Mzize ana magoli mangapi msimu mpaka sasa hivi?
yani hawana yule chief goal scorer yani.
Yes, goal scorer hawana.
Kwa mfano kitu unachokisema, ukienda kwa mfano Simba unamuona Baleke yuko pale, yes,
Yaani mtu yoyote anaweza kufunga. Yanga bado ana shida ya mshambuliaji mkubwa.
Tunaweza tukasema hivyo, ingawa watu wengine wanafunga, lakini anapokuwa mchezaji ambaye ni natural ambaye anaibeba kama ambavyo msimu uliopita tulikuwa tunazungumza Mayele.
Yes. Mshambuliaji kiongozi.
Ukizungumza Mayele unazungumzia mshambuliaji wa Young Africans.
Hilo ni liko wazi. Mayele ni figa kubwa iliyotoka pale. Kumreplace ni kazi ngumu katika level ile. Hawa wengine wanaopata nafasi kucheza wana utofauti mkubwa, na kwa sababu hata macho ya mashabiki wa Young Africans yalizoea kumuona striker mkubwa. Kwenye ufundishaji sasa wa mchezo wa mpira wa miguu, katika mpangilio wote wa namba ni lazima baadhi ya namba uzitambulishe. Wapo walimu wajanja ndio utaingia atatumia false nine sijui na nini, lakini lazima mtu mumtambulishe kama striker. Sasa kitu hichi pale kinakosekana kwa sababu ya umakini wa waliopo. Mzize bado chipukizi kama tunavyosema, anaweza kupata nafasi tatu akakosa zote pia. Au akatumia moja kwenye nafasi nne, anaondoka kwenye wastani ambao uko bora kwa mshambuliaji. Mshambuliaji bora kwenye wastani wa mipira mitatu anaweza kuweka moja, anaweza kuweka miwili katika wastani ya mipira mitatu ya kuelekea pale.
Mitatu.
Sasa ukimkuta mchezaji katika position hiyo anakwenda nje ya ule wastani, kwamba yeye labda hata apate mipira mitano bado anaweza akapoteza, haileti heshima kwa mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo kwa striker nimeona Konkon kaingia bado, yes, bado hajaonesha kukidhi mahitaji ya Young Africans.
Nitaka kuuliza Hafiz Konkoni vipi?
Sasa hapa
Na inawezekana hapa mpo kabla hujaendelea ndio panaingia pale ambapo ametoka kuzungumza Jeff kwamba wale ambao wanakaa benchi muda mrefu wakiingizwa uwanjani wanashinda kukop na wale wenzao ambao wamekuwa wakitumika mara kwa mara.
yupo sahihi na nyongeza yake kwamba division, yani tabaka, huwezi kulikwepa. Unapochagua mchezaji wako wa kikosi cha kwanza, ina maana ana quality ya juu kuliko yule ambao umemtemsi kama msaidizi kwenye kikosi cha pili. Kwa hiyo Young Africans kwa kutumia wachezaji 11 ambao wanaanzisha hao akina Zizwa, akina Maxi, akina kama aliyocheza na Geita, ile ndo cream ya Young Africans.
Kwanza huyu nani Aziz Kunkun bado yupo hapa?
Hafidhi.
Hafidh bado anacheza.
Hafiz Konkoni ameingia juzi amecheza. Lakini ukimuona sana touch zake huwezi kusema kwamba ni mchezaji mbaya eh?
Leo hii.
Kwa
Mpwa.
No,
Kwa
jukumu.
yani inawezekana Fatma, wachezaji hao ambao wanacheza level hii ya ligi kuu huwa kama tukiwa wa kweli 95% wote ni wachezaji wazuri katika hali ya kawaida.
principles za football
Ambacho kitaathiri performance ni kuna vitu vingine tu kwamba atamkuta nani kwenye timu, kocha atakuwa na mbinu zipi. Lakini huyo Hafidhi unayemsema, mpeleke timu kama Azam sasa hivi acheze game 5 mfululizo ambazo anaanza bila kutolewa, unaweza ukashangaa ukamsahau Mayele.
kwamba atakuwaje.
Lakini ambacho nilikuwa nataka kuchangia kwenye hiyo situation yote kulingana na swali lako, mimi siamini kama kinachoendelea Yanga ni kitu kibaya sana, kwa sababu kwanza, if anything, ni kitu ambacho kinawafanya wawe unpredictable kuliko kuwa na mshambuliaji mmoja yule ambaye anaweza, yani wakati mwingine akawafunga tactically, kwa sababu inajulikana kabisa kwamba mbinu zenu zinaelekea pale, and that's what was happening last season. Unajua msimu uliopita kilichokuwa kinasaidia ni kwamba Mayele alikuwa anafunga na timu inashinda, lakini kulikuwa na mazingira ya wazi kabisa ambayo yanaonekana kwamba hii timu sio haina diversity kwenye safu yake ya ushambuliaji, tofauti na timu zingine kwenye staili ya uchezaji, lakini hata kwa personnel. So kinachoendelea sasa hivi kwa mfano kwenye ligi kuu hapa kitaisaidia sana Yanga, lakini hata kwenye baadhi ya mechi za kimataifa pengine tukiondoa quality ya wapinzani ambao Yanga watakutana nao, lakini ile hali ya unpredictability kulingana na manake watu wataangalia Yanga msimu uliopita na kudhani kwamba labda ndio kitu kama hicho kinaendelea.
Sawa kamanda.
So the only disadvantage ni kwamba mshambuliaji utamhitaji siku ya mechi ngumu, kwa mfano mechi ya dabi, mechi dhidi ya Ahly.
Na ndio swali ambalo nataka nikuulize kamanda, unadhani kwa nini Pep Guardiola alimsajili Erling Haaland?
Hizi ndio game ambazo zinaamuliwa na washambuliaji. Yes, make no mistake. Kwa hiyo uko sahihi kwenye hoja ambayo unajaribu kuitengeneza kwamba iko siku ambayo mechi inamhitaji mtu ambaye lile lango la mpinzani ndio ofisi yake pale, aripoti, afanye shughuli zake.
Sawa, mpo tumalizie Mpwa.
Kwa hiyo kama Hafizi bado hajafika hiyo level, kuna siku Yanga watasafa.
Tumalizie Mpwa, kwa anazungumza hapo.
Yes, kwa Hafidhi ni kama mtu ambao hajakidhi kwa haraka. Inawezekana na uwezo mkubwa, lakini unahitaji muda kwenye kuadapt, lakini alikuwa anapaswa kufanya initiatives nyingine kwa sababu tunapana almost miezi miwili, Yanga ishacheza mechi 5, kuna mechi za kimataifa. Ana umbo zuri la kiuchezaji, lakini matumizi yamekuwa yako chini. Na la mwisho kutoka kwangu
Umbo la kiuchezaji hata yule kamanda wa Azam si analo umbo la kiuchezaji zuri
Diao
Alassane Diao.
tu.
Alassane.
La mwisho.
Yes, la mwisho kutoka kwangu, Gamondi na anapaswa kuifahamu historical background ya football ya nchini. Alichokifanya kwenye mchezo wa EF tunasema alikuwa anatengeneza familia ya Yanga, familiarization. Kila mchezaji awe fair, awe ana enjoy uwepo wake Yanga, lakini game ilikwenda kumpalia. Amerudisha regular status wa timu, wameenda kuonesha utofauti na wale wa kwanza. Kwa hiyo kama unataka kumburudisha mtu au kumuofa mtu nafasi ya kucheza bila kuhitaji matokeo sawa, lakini kama unahitaji matokeo lazima ukubali wachezaji wanapishana viwango.
Sana sisi tunaifunga hivyo Kick Off One. Tumeangalia mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo iliyopigwa weekend iliyopita, mnyama Simba kitakata akimtandika Singida Fountain Gate mabao 2-1, wakati wananchi Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Geita Gold Sports Club, mchezo ambao ulifanyika katika dimba la CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Jirekodi video, tuambie unadhani nini kifanyike ili waamuzi wetu basi wao wanachezesha kwa kuzingatia sheria 17 za soka baada ya makosa mengi kujitokeza katika mechi walizochezesha hadi hivi sasa. Jirekodi video na tuma kwenda namba 0659 180 558. Tuambie pia pengine unadhani nini ambacho kinapelekea hali hiyo. Tunaifunga hivyo Kick Off One na nakukumbusha kuendelea kupiga